Vyombo mbalimbali vya habari Ulaya na Afrika vimeandika juu ya makombora kutoka nchi za Magharibi ambayo ni ya masafa marefu yatakayopelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya mashambulizi ya ardhi ya Urusi. Vyombo hivyo hivyo vya habari pia vimeandika juu ya namna ambavyo nchi ya Urusi itakavyotoa majibu ikiwa nchi za Magharibi zitatuma silaha zake huko nchini Urusi, kama ambavyo Rais Vladimir Putin alieleza siku ya Ijumaa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Starmer wa Uingereza anaelekea Marekani siku hiyo ya Ijumaa na anafanya mazungumzo na Rais wa Marekani Joe Biden. Katika mazungumzo yao ni wazi wanakubaliana nchi ya Uingereza kupeleka British Storm Shadow, makombora masafa marefu, lakini pia ATACMS za Marekani zipelekwe huko nchini Ukraine, na lengo lao ni lile lile la kuhakikisha wanafanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Siku ya Ijumaa, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alitoa ujumbe kama ule uliotolewa na rais wake Vladimir Putin katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Vasily Nebenzia anasema kwamba kitendo cha nchi za Magharibi kutuma silaha hizo kutaleta vita kubwa mno katika ulimwengu, vita ambavyo havijawahi kutokea. Anasema ikiwa nchi za Magharibi zitairuhusu Ukraine kufanya makombora ya masafa marefu nchini Urusi, basi nchi za NATO zitakuwa zinaendesha vita vya moja kwa moja na Urusi. Ukweli ni kwamba NATO itakuwa mshiriki wa moja kwa moja wa uhasama dhidi ya nguvu za nyuklia. Nadhani usisahau kuhusu hili na kufikiria matokeo yake, Nebenzia liliambia baraza hilo lenye wanachama 15. Kauli ya Vasily Nebenzia inakuja wakati ambapo nchi hizo zimejadili juu ya kuisaidia Ukraine makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, anazitaja silaha za nyuklia. Na wakati huu katibu mkuu wa Baraza la Usalama Sergei Shoigu wa Urusi yupo nchini Korea Kaskazini na anafanya majadiliano na Kim Jong Un juu ya kutumia silaha walizokuwa nazo. Haijaelezwa ikiwa watatumia silaha za kinyuklia au watatumia silaha gani, lakini wachambuzi wa mambo wanaiona moja kwa moja Urusi ikiwa NATO itafanya mashambulizi, huenda ikafanya maajabu ya dunia ambayo hayajawahi kutokea. Aliwahi kuzungumza rais wa Urusi huko nyuma wakati wa mwanzo wa vita akisema ikiwa NATO wataingilia vita hivi basi atahakikisha anatumia makombora ya nyuklia. Baada ya siku chache akayahamisha baadhi ya makombora kuyapeleka katika baadhi ya nchi, na ni zile nchi ambazo zilikuwa karibu yake. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba hili litaifanya Urusi kuamka na kuamsha silaha zake ambazo zimefichwa, na ni wakati sahihi ambapo mataifa ambayo yanashirikiana na Urusi yatashirikiana moja kwa moja katika vita hivi. Inatajwa kwamba China, mshirika wa karibu wa Urusi ambaye mara kadhaa wamekuwa wakifanya wote mazoezi, lakini pia Iran ambayo imewekewa vikwazo vingi na nchi hizo za Magharibi, lakini Korea Kaskazini huenda pia zikaona ni wakati sahihi sasa wa kuingia vitani, ingawa Rais Putin hajathibitisha kwamba atahitaji usaidizi kutoka katika mataifa hayo, hususan wa wanajeshi pamoja na vifaa, ingawa baadhi ya silaha kutoka katika baadhi ya nchi zimetumika na amezitumia Bwana Putin katika vita vyake huko Ukraine. Mojawapo ni zile ndege za kamikaze zilizotumika huko nchini Ukraine, lakini pia silaha zingine, mfano wa baadhi ya makombora ambayo yanadaiwa kwamba yametoka katika taifa la Korea ya Kaskazini. Wakati huu ni wakati wa kuona ni nini ambacho kinaweza kikatokea ikiwa nchi hizi za Magharibi zitaamua moja kwa moja kupeleka silaha hizo za masafa marefu huko nchini Ukraine, na ni wakati wa kuona sasa ni namna gani nchi ya Urusi itaweza kujibu. Kuna uwezekano mkubwa wa kutokea vita kubwa kama ambavyo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema, na kuna uwezekano mkubwa wa pengine yakawa ni maneno tu, kwa sababu ikumbukwe kwamba nchi ya Marekani pamoja na washirika wake wa NATO katika baadhi ya mambo makubwa ambayo yametokea katika ulimwengu, hasa katika kipindi cha vita baridi, yalikuwa ni maneno mengi zaidi kuliko vitendo, kutokana pia na kuona ni namna gani wanaweza wakalinda amani ya ulimwengu. Lakini wakati huu tutarajie nini? Basi tutakuwa tukikujuza hapa hapa The World News nini ambacho kinaweza kikatokea. Je, Kauli ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden ambaye anamaliza muda wake kwamba atapeleka makombora ya masafa marefu nchini Ukraine itafanikiwa kwa kiasi gani? Lakini je, kauli ya mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoka nchini Urusi kwamba wao ni nchi inayomiliki nyuklia, kwa hivyo kutarajiwe makubwa zaidi ikiwa nchi hizo za magharibi zitapeleka makombora yake ya masafa marefu nchini Ukraine kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Basi tutatazama na kuona, je, ni maneno matupu au yataendana na vitendo. Hapa hapa The World News tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikuletea kila linalotokea katika ulimwengu kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.